Mwamba imara, mwamba imara, mwamba ni Yesu. Hatutikisiki, hatubabaiki, tuko na Yesu, maisha yetu salama. Hatutikisiki, hatubabaiki, tuko na Yesu, maisha yetu salama. Oh. Jina la Yesu limetuweka salama, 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 salama. Tuko salama. Jina la Yesu limetuweka salama. Jina la Yesu limetuweka salama, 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 oh. Tuko salama. Hatutishwi, tutembea kifua mbele, Kifua mbele, tuko na Yesu, tuko na maisha yetu Yesu. Salama. Hey, hey.
Mtazamaji wa Jibu News TV, na kinachoendelea hapa sasa ni tukio maalum kabisa la kanisa la DIC kuonyesha upendo kwa watu mbalimbali, na tukio lililopita ni askofu wa jimbo la Mashariki Kati Kusini Dr.
Mpendwa Askofu, sisi kama huduma ya magereza katika maadhimisho haya ya miaka 10 ya kanisa letu la DIC tumefanya mambo mawili kwa magereza yetu ya Keko pamoja na Ukonga.
Lawrence Kameta amekabidhi zawadi na misaada kwa wanafunzi wa shule ya Viziwi iliyoko katika eneo la Buguruni hapa jijini Dar es Salaam.
Jambo la kwanza, tumempa tenki la lita 2500 kwa ajili ya watoto wa Keko.
Na moja kwa moja tukio hili linaendelea na napata maelezo kutoka kwa moja ya taasisi ambayo pia inahusika katika kanisa hili la DIC, wakitoa pia misaada kwa watu ambao ni wa gereza la Ukonga hapa jijini Dar es Salaam.
Hatujafanikiwa kulileta hapa, lakini tutalisafirisha kesho gerezani pale Keko. Lakini pia tumeandaa kiasi kidogo cha fedha kwa ajili ya kuwashika mkono watu wa gereza la Ukonga ambao tumekuwa tukifanya nao kazi Lakini pia vifurushi vyetu vya huduma na vitu tunavyovifanya katika magereza tumeandika humu. Mungu awabariki sana.
Afande DRA karibu. Afande yule kule. Okay. Hii ni ya Ukonga, yule ni wa Keko. Na kuna kitu chochote kukabidhi kwake?
Same tutaenda kesho.
Afande, huyu mpendwa atakuja na ile tenki kesho. Pale.
Ni katika kuadhimisha miaka 10 ya uwepo wa kanisa la DIC hapa jijini Dar es Salaam, na kikubwa tu kwamba kanisa hili limefanya matukio mbalimbali katika kuwahudumia jamii katika kuadhimisha miaka 10 ya uwepo wa kanisa hili, na wanachokifanya sasa ni kutoa tu misaada na kitu kidogo kwa ajili ya kuwatia moyo wale watu ambao wapo katika hali ya uhitaji.
Afande, karibu. Kama kuna lolote la kusema, usikunyime nafasi.
Nashukuru sana kwa huduma hii ambayo imetusaidia. Kweli ni mara nyingi na
Na anayezungumza sasa ni mwakilishi kutoka katika gereza la Ukonga akitoa shukrani zake kwa kanisa la DIC hapa jijini Dar es Salaam kwa kila ambacho wamekifanya kuwakumbuka wafungwa ambao wanaishi katika gereza la Ukonga, kwamba anaomba pia makanisa na taasisi zingine pia zione umuhimu wa kuchangia ama kuwakumbuka watu ambao wanaishi katika mazingira kama haya gerezani, na anaombea kwa Mungu aendelee kuwabariki zaidi.
tuna magereza maisha magumu, kweli tumefanyia imetusaidia sana Naomba muendelee kutoa.
Huduma inayofuata ni huduma ya watoto wa mitaani. Mwenyekiti wetu ni ndugu Imani, George ni katibu na Iba ni mtunza hazina. Karibuni mumweleze askofu.
Askofu, karibu sana. Huduma yetu iko chini ya kanisa na
Mtazamaji wa Jibu News TV ambaye unaendelea kufuatilia matukio haya moja kwa moja kutoka katika kanisa hili la DIC katika kuadhimisha miaka 10 ya uwepo wa kanisa hili.
inafadhiliwa na kanisa. Tulianza kwa mazingira ni watoto hao wanatoka katika mazingira mtaani, tunawatembelea, lakini baadaye tukawakaribisha kanisani.
Na katika eneo hili ni kitengo cha watu wanaohusika na kutoa misaada kwa watu wanaoishi mitaani, na anayezungumza ni kiongozi katika
Tulianza kwa muda kidogo, lakini kwa mazingira ya pale NIC usalama na vitu, kwa sababu walikuwa ni wachafu kidogo, ikaleta shida.
taasisi hii ambayo yupo katika kanisa hili, na wao pia katika siku hii wanatoa misaada kwa watoto ambao wanaishi katika mazingira magumu, na kama unavyoona sasa anatoa maelekezo mbalimbali na kile kitu ambacho wamekifanya katika kuadhimisha sikukuu hii ama jubilei hii ya miaka 10 ya kanisa la DIC.
Lakini Mungu alipotupa mahali hapa, kila Jumamosi wanakuja, na wakija wanapata neno la Mungu, lakini pia wanaweza kupata na chai, tunaita chai ya baba, na huwa chai nzuri sana. Na bajeti yetu inakwenda mpaka 200,000, kwa maana kwamba kuwafuata walipo, kuwaleta hapa na kuwarudisha, na pia na lakini kuna wakati mwingine pia huwa tunasherehekea nao, tunawapa furaha nao kwa kuwapatia nguo, viatu, na kuweza na vitu mbalimbali, ili uweze kuuona ule upendo wa Mungu.
Karibisha. Ibada yetu ni siku ya Jumamosi. Siku moja ukaribie, uzungumze nao, tutafurahi sana kukuona. Mungu akubariki sana. Tuna brochure hizi zimeelezea kwa kifupi, na hawa ni baadhi ya watoto ambao wanahudumu. Nani
Naam, hawa ni baadhi tu ya watoto wanaoishi katika mazingira magumu, kama sehemu tu ya kuwawakilisha wenzao ambao wahudhuria katika sherehe hizi za Jubilee ya miaka 10 ya kanisa la DIC ambao
wanaitwa kwa jina la Baga, lakini jina la utani. Hebu tuambie jina lako kamili ni lipi? Anaitwa Gibson, lakini wao wanamuita Baga.
Kwanza tunashukuru kama manispaa watoto wa mitaani.
watakwenda kupokea misaada hii kwa niaba ya wengine.
Kwanza labda niseme tu tulianza kuguswa na huduma hii kwa sababu zamani tulikuwa tunajua kwa makanisa mengi sana wachungaji walikuwa wanatupita pale mtaani na walikuwa hatupi huduma kama tunaipata sasa hivi. Lakini tunashukuru Mwenyezi Mungu baada ya mchungaji na kanisa hili, uongozi wa kanisa, baada ya kutugusa kutukuta pale jinsi pale tulipokuwa na kuja kutupatia huduma ya kiroho, na baadhi ya wengine ambao walikuwa wanatumia madawa ya kulevya na nini, mpaka sasa hivi wengine wamebadilika na kutugusa kule tulipokuwa tunaishi sasa hivi. Wengine sasa hivi tumeshabadilika kabisa, tunatamani kutoka mtaani, wapo wengi sana wanatamani kutoka mtaani.
Naam, na kinachofanyika sasa ni tendo la kukabidhi misaada hii kwa watoto wanaoishi katika mazingira magumu, na wanakabidhiwa namna hiyo na askofu wa jimbo la Mashariki Kati Kusini ambaye ndiye mgeni rasmi katika sherehe hizi za kuadhimisha miaka 10 ya uwepo wa kanisa la DIC hapa jijini Dar es Salaam katika eneo hili la Keko.
Kwenye huduma za upendo bado huduma ya hospitali. Kiongozi wetu ni Dr. Jane, yeye ni mwanafunzi wa masters Muhimbili. Kwa hiyo
Kwa maadhimisho haya ya miaka 10 ya DIC tumeweza kuandaa vifaa kwa ajili ya zahanati ya Keko ambayo iko karibu na eneo letu la kanisa, na gharama ya vifaa vyote ambavyo tumeweza kupata ni jumla ya shilingi 695,000 za Kitanzania. Tumeweza kununua hivi pazia kwa ajili ya kuwasitiri watoto wakati wa na tunachokiona hapa ni dustbins kwa ajili ya taka zinazozalishwa hospitali. Tuna mipira ya mikononi ambayo ni mizito kwa ajili ya wanaofanya usafi mazingira ya nje ya hospitali, na tuna mashuka 20 ambayo yapo kwenye process kwa ajili ya dawa ya serikali ambayo tutayapata wiki ijayo na tutayakabidhi. Tuna pia kifurushi kwa ajili ya huduma yetu ya hospitali ambayo iko chini ya huduma za upendo za kanisa kama mchungaji wetu alivyoonyesha awali.
Kwa nini kuna nani hapa? Makamu mwenyekiti, pokea kwa niaba ya dokta, maana ni daktari pia. Askofu akupe angalau
Na ni Askofu Dr. Lawrence Kameta sasa akikabidhi vifaa hivi kwa ajili ya hospitali ya Ocean Road kwa ajili tu ya kusaidia
anaitwa Dr. Ntara. Amen.
wagonjwa waliopo katika hospitali hiyo. Na hii ni moja tu ya vitu ambavyo wamevifanya katika kuadhimisha Jubilee ya miaka 10 ya uwepo wa kanisa hili la DIC.
Okay.
Miongoni mwa vitu ambavyo tunafanya ili kuendelea kuwaweka pamoja au jirani wanafunzi hawa, kuna event ambayo inajulikana kama Welcome Home Event DIC. Tunafanya kila wanapofika Dar es Salaam wanaojiunga mwaka wa kwanza vyuoni. Tunafanya kila mwisho wa mwezi wa 12 au inategemea na ratiba yao. Lakini pia tunafanya wanapotaka kuanza kujiunga vyuoni mwezi wa 12 ule ambapo wanafika mwezi wa 10 au 11, tunawaacha kidogo wafanye registration na vitu kama hivyo, alafu tena tunawakaribisha. Tunakuwa na event kubwa kabisa. Kwa mfano mwaka juzi na mwaka jana tumefanya tukiwa mahali hapa, ambapo mwaka juzi tulikuwa karibu kufikia idadi ya watu 800, lakini mwaka jana tulishuka kidogo kwa sababu ya mazingira na kila mchungaji sasa anakuwa anafanya jambo hilo, kwa hiyo timing. Lakini tunamshukuru Mungu kwa sababu tumekuwa tukiendelea vizuri. Lakini pamoja na hayo tunafanya ugunduzi wa vipaji kwa hao wanafunzi ambao wamefika hapa. Kwa hiyo na mpaka sasa unaona miongoni mwa zao ni lile ambalo walikopo, nafikiri nimechanganya kidogo hapa kwa sababu haukuwepo, lakini kuna mshirika ambao alikuwa ni mwanafunzi amepata tuzo tu hivi juzi. Ni miongoni mwa vipaji ambavyo Vinaonekana kupitia huduma hii na kuwahamasisha. Mwingine amekuwa anaonekana sasa hivi katika DSTV kutokana na kipaji chake ambacho kiligunduliwa na mchungaji kiongozi na kumtia moyo, ambaye ni mtu ambaye ni stand up comedy, na sasa hivi anarushwa DSTV na ni mzee wetu wa kanisa. Kwa hiyo tuna vitu vingi kiwepo uimbaji na vitu kama hivyo. Kwa hiyo pamoja na hiyo tumekuwa tukifanya kitu cha mwisho kabisa ni Student Week. Tunakuwa na wiki ya wanafunzi ambayo hiyo ndo tunahamasisha sasa vitu kama hivyo, tujue talent ni uimbaji na vitu vingi na kadhalika. Kwa hiyo pamoja na hayo, mgeni rasmi na mchungaji wetu kiongozi pamoja na viongozi, tunayo mengi lakini tueleze kwa hayo machache kwa leo itoshe. Tunashukuru sana kututembelea, karibuni sana. Mungu awabariki.